We give you honor. We take our victory, our position of dominion. We worship you, Lord. Glorify your holy name. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lamb of God. We declare longevity. I declare life. I declare, Lord, this day we shall rejoice and be glad. It shall be productive. See all the glory. See all the honor. In Jesus' name we pray. Somebody say amen. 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 Asante, asante kwa Bwana wabariki. Pigia kwaya makofi mazuri. Na wao ambao umefika kwa nyumba ya Bwana, wewe ni wa maana sana. Pigia Bwana makofi sababu hiyo jirani. And I want us to honor the grace of God upon our parents, Papa Wilfred and Mama Rita Line. Let's put our hands together in honor of the grace of God. Amen. Kisha, okay, we make our confession, one to go. And God, so let me give as I purpose, one to go. So let me give
as I purpose in my heart,
not grudgingly
or of necessity, for God loves a cheerful giver, and God is able
to make all grace abound towards me,
that I,
always having all sufficiency in all things,
may have an abundance for every good work.
Amen. Glory to God. Tunaweza tukaketi. Hebrews chapter 7. Waebrania sura ya 7. This Melchizedek, the king of Salem, priest of the Most High God, who met Abraham returning from the slaughter of the kings, blessed him, to whom also Abraham gave a tenth part of all, first being transinterpreted king of righteousness, and after that also the Salem king of peace, without father, without mother, without a descent, having neither beginning of days nor the end of the days, but made like a son of man, or a son of God, abides a priest continually. For consider how great this man was, unto whom even the patriarch Abraham gave a tenth of spoil. And verily they are of the son of Levi, who receive in the office of priesthood, have commandment to take tithe of the people according to the law. That is the brethren, through, though they come out of the loins of Abraham. But those descendant is not counted from them, received tithe of Abraham and blessed him that had the promise. And without all contradiction, the less is blessed by the better. And here men die, receive tithe, but they that receive them of, but he that received them of whom is witnessed that he lives forever. Genesis chapter 14. Genesis chapter 14. I'll read to verse 10 and 11. And the vial of sin was full. No. I'll read verse 17. Verse 17. And the king of Sodom went and met him after he returned from the slaughter of Chedorlaomer, the kings that were with him at the valley of Shaveh, which is the king's tile. And Melchizedek, the king of Salem, brought forth bread and wine, and he was the priest of the Most High God. And he blessed him, saying, Blessed be Abraham of the Most High, possessor of the heavens and the earth. And blessed be the Most High God, which has delivered thine enemies into thy hands. And he gave him a tenth of all. And the king of Sodom said unto Abraham, Give me the persons and the goods. And Abraham said unto the king of Sodom, I have lifted my hand Unto the Lord Most High, the possessor of the heavens, that I will not take from a thread, even a shawl, that I will not take anything that is thine, lest thou should say, I have made Abraham rich, save only that which the young men have eaten, and portion of the men which went with me squander. Let them take their portion. May the Lord bless the reading of his word.
Amen.
Ningependa tuangalie the mystery of tithing, ama nini haswa imefichika katika kutoa fungu la kumi. Mtu wa kwanza ambaye tunaona alitoa fungu la kumi ni baba wetu wa imani kabla hakujakuwa sheria, na alitoa katika majira fulani. Imetokea ameletewa ripoti, kusoma hiyo chapter yote 14, kwamba yule ambaye ni kama kijana wake, yule ambaye ni mtoto wa ngoli yake na ambaye amemkuza yeye, na ikafika mahali akaondoka kwa ule mwavuli somehow, amechukuliwa mateka, na hamjachukuliwa tu na mtu mmoja, amechukuliwa na wafalme watano wenye nguvu, na hao wafalme hawajachukua tu, wamepigana vita na wakapigana na wafalme wengine wanne na wakawashinda. Na kisha kwa wale ambao wametekwa nyara, mmoja amekuwa Lutu, mtu wa Mungu. Na wakati amechukuliwa, angalia hapa, vita ni vizuri wakati mwingine zinatufungulia ukurasa ambao hatukuwa tunajua. Vita zinakufundisha mambo mengine haujayajua kwa maisha yako. Vita zinafungua mambo mengine yako ndani yako ambao hujui kama yako. Na kama kuna vita unapitia, nimekuja kukutia moyo, pambana ukiwa unajua zitaisha vizuri.
Amen.
Pambana mpaka ushinde, sababu ndani yako kuna ushindi.
Amen.
Pigana kwa bidii ukiwa unajua ushindi ni sehemu yako.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Maandiko yanasema kulikuwa na vita hata mbinguni, sababu new chapter was about to open. Sababu kuna mtu ambaye alikuwa amekaa mbinguni miaka yote, alikuwa hafai kukaa pale. Kwa hivyo kukatokea vita ili mambo mengine yakuwe vomited, ili mambo mengine yazalike, ili ukurasa mwingine uzalike. Na ndio nasema kutokana na hizo vita unapitia, jambo jipya litatokea. Kuna mambo ambayo yamekaa ndani yako yataondoka. Maandiko yanasema kulikuwa na vita kati ya Ibrahimu na Luti mpaka kukawa na separation, jambo jipya likazalika. Na kwa hivyo vita havifai kukaa milele kwa maisha yako, linafaa viishe, na vikiisha ukurasa mwingine ufunguke. Sema amen kama hujalala.
Amen.
Na kwa hivyo maandiko yanasema pia kukawa na vita, nao waliposhinda wakaenda na Luti, na mtu mmoja akaponea, na alipoponea alikuja kumletea Abraham news kwamba your brethren has been taken. Luti amechukuliwa. Na alipoambiwa hivyo, maandiko yanasema Ibrahimu alichukua 318 trained servant. Sasa watu 318 ni nini ukikombea na wafalme wenye majeshi wanne watano wenye nguvu ambao wameshinda wafalme wengine? Lakini kuna kitu ambacho Mungu anamfundisha Ibrahimu. Kuna kitu ambacho anataka kumwonyesha. Na maandiko inasema he divided himself among them. Na akaenda, yani akienda it's like dividing up, ni kama amewa influence kila ambacho amebeba, the Spirit Almighty amewekeza kwa hao watu, kwamba chenye wanafanya wanafanya kwa niaba yake. Na kwa hivyo maandiko inasema walipofuata wale wafalme walioshinda na wakarudi, jinsi ambavyo walishinda wafalme, si mfalme mmoja. Ukisikia mfalme, ona jeshi, ona vile rais kukiwa na show majeshi anakuwa. Usione na ukompare na watu ambao hata mfalme mmoja alikuwa na more than those 318, lakini somehow kwa njia ambayo hatuelewi, kwa njia ambayo inapita ufahamu wa mwanadamu, Abrahamu akashinda hizi vita.
Na aliposhinda, maandiko yanasema akirudi akakutana na wafalme wawili. Mmoja wa Sodom akamwambia, chukua watu na chukua vitu na unipe watu. Lakini kuna mwingine ambaye tunakutana naye wa kwanza, naambiwa alikuwa anaitwa first being translated the king of Salem, ambayo inamaanisha the king of what? Righteousness. Then sorry. Tunaambiwa alikuwa anaitwa Melchizedek na alikuwa na majina mawili. Alikuwa ni mfalme wa amani na pia ni mfalme wa haki. Hizo zote zinamaanisha hivyo. The king of righteousness na pia the king of peace. Kwa hivyo na tunaambiwa alifananishwa na mwana wa Adamu ambaye ni Christ, Kristo. Na ukisoma Biblia Isaya inasema his name shall be called Wonderful Counselor, Mighty God, Everlasting Father, the Prince of Peace. Kwa hivyo ukisikia alifananishwa ama alikuwa na mfano wa mwanadamu na alikuwa anapewa translation yake the King of Peace, inamaanisha ni Kristo, ni Yesu. Na akambariki Ibrahimu na akambariki na baraka za kikuhani, na alimbariki na vitu viwili, bread and wine, a symbol of New Testament. Wakati ambao we partake the Holy Communion ni bread and wine, mwili wa Kristo. Kwa hivyo mtu wa kwanza kupewa Holy Communion na Yesu mwenyewe alikuwa nani? Ibrahim.
Abraham.
It was symbolic. Na akambariki. Na maandiko inasema alipombariki Abraham akampa fungu la kumi. Sasa nataka tuangalie mambo kadhaa. Baada ya vita, Mungu anataka kumwonyesha Ibrahimu jambo kwamba I am your deliverer, kwamba mimi ndiye napeananga ushindi, kwamba isipokuwa nipeane ushindi, wafalme wanaweza wakashindwa na mtu ambaye ni civilian. Sema amen.
Amen.
Kwamba nisipokupea ushindi, nisipopeana ushindi, kwamba mimi naweza nikapeana ushindi hata kwa wafalme wenye uwezo. Wanaweza wakapigana na wakishinda kupigana, yule ambaye wale ambao wameshinda nikawapeana kwa mtu mmoja ambaye si mfalme. Na kwa hivyo baada ya kupewa ushindi, wakati Ibrahimu anatoa fungu la kumi, kuna kitu anatambua. Number one, verse 7 inasema without contradiction it is the better. The lesser is blessed by the better. Yule ambaye ni mdogo anabarikiwa na yule mkubwa. Na kwa hivyo wakati Ibrahimu anabarikiwa na huyu Kristo, wakati anatoa fungu la kumi anamaanisha I reverence you, ama ni ishara ya kunyenyekea na kumwonyesha kwamba amejua kuna na level ya juu kumliko. Na kwa hivyo wakati anatoa ile fungu la kumi, kuna mambo anamaanisha. Number one, kwamba ni shukurani, kwamba singeshinda hizi vita kwa uwezo wako, kwamba wafalme wenye nguvu mimi ni nani mbele zao, isipokuwa Bwana angeniwezesha singeweza. Na sababu Bwana ameniwezesha, is a sign of gratitude to God. Hakuna sheria hapa Mungu hata hajasema ni yake. Kwa hivyo Ibrahimu hakuna pastor amemhubiria. The only message amepokea ni ya kubarikiwa, ya kuambiwa blessed be Abraham of the Most High God, the possessor of the heavens and the earth, yule ambaye amepeana hao wafalme mikononi mwao. Na baada ya kubarikiwa hivyo akapata ufunuo. He gave. Acha niwaambie jambo mpendwa. Kule kutoa ni uhusiano, si sheria. Sema amen.
Amen.
Mungu ama Kristo hajamwambia toa fungu la kumi. Na nikasoma, acha nikuonyeshe jambo. Ni kile ambacho unapokea ufunuo kutoka kwa Bwana na unakitenda, kitakufungulia milango ambayo haujawahi fikiria. Kile ambacho unasikia the prompt in your spirit na unachukua hatua unaitenda, kitakuwasha to dimensions you've never known. Nimejua ama nimekuwa nikiangalia maandiko kwa undani na nikatambua watu wengi ambao Mungu aliwabariki.
Si wale walihubiriwa, hata hakukuwa na Biblia. Si wale hata Mungu aliwaambia fanya na wakafanya. Ni wale ambao ili emanate from their hearts. Out of them, sababu ya upendo akasikia I want to do something for God. Kisha ikitoka ndani yake, I need to, si ile ya kushawishiwa. Na baada ya kutoka ndani yake, Mungu anafurahia na anareplicate, anafanya jambo. Nitakupea watu watatu ama wanne ama watano wa sita. Mtu wa kwanza bila kuambiwa fanya. Maandiko yanatuonyesha Ibrahimu hajaambiwa na mtu toa fungu la kumi. Akasema hii baraka hii, I have to do something. Out of love, he gave a tenth of all. Na kwa hivyo kile alifanya ikawa ni kitu ambacho ni mwanzo wa Mungu kuanza kumuonyesha mambo makubwa. It was so significant kwamba hata in the New Testament tumeanza kukumbushwa kile ambacho kilitendeka. Tunaambiwa kwamba kile ambacho alitenda, it is the better to bless the lesser. Tunaambiwa kwamba kile ambacho alitenda, it was so significant kwamba kilibadilisha ukuhani kiasi kwamba baada ya pale ukuhani ulienda hatua mbili, ilianza kuchukuliwa na wana wa Lawi, na anasema lakini leo verse 7, 8, 9 kwamba inachukuliwa na Kristo yule ambaye alichukua kwa Ibrahimu. Huku ukileta hapa, kisha mbinguni anaipokea
Amen.
yule ambaye anaishi milele. Hata nikuonyeshe mwingine, maandiko yanatuonyesha Nuhu alipotoka kwa ile baada ya gharika, alipotoka kwa safina, Mungu hakumwambia toa dhabihu. Yeye mwenyewe kutoka kwa moyo wake sababu ya shukurani, Bwana nimpe nini? What shall I render to God? Akasema I have to give an offering. Na alipotoa Mungu he smelled a sweet smelling aroma. Hajaambiwa na Mungu nitolee. Na Mungu akaongea, aka reverse the curse na akambariki the same blessing ile ambayo ilikuwa imepotea ikaleta urejesho. Why? Something from the heart of somebody, a heart of gratitude imemtrigger afanye jambo. Sasa nikuonyeshe jambo. Ibrahimu na yeye huyo ambaye alitoa fungu la kumi, baada ya kutoa hiyo, Mungu alianza kumuongelesha. Baada ya kutoa hiyo shukurani, the following chapter inasema it came to pass after these things that the Lord, why? Mbingu imefunguka na sababu ameonyesha Bwana na kutambua, natambua ni uwezo wako si uwezo wangu. Mungu akaanza kumuongelesha tena kwa urahisi, na kutoka hapo wakaanza conversation, na kutoka hapo ndio Mungu anamwambia sasa, give, I want to begin something called covenant. Hii covenant ambayo anaanzisha imeanza sababu ametambua kile Mungu ametenda na akarespond in love. Ndio tunasema kule kutoa wakati sasa, acha nionyeshe kitu hapa imalizie mada. Wakati ameingia na hiyo chapter 15, baada ya pale after huko kuongea, Mungu anaanza covenant with Abraham. Anafundisha two dimensions. Number one, amefundisha tithe. Pale mwanzo mwanzo amefundisha mambo ya kutoa dhabihu. In fact, huyu wa Ibrahimu, kwa nini anaitwa baba wa imani? Ameanzisha mambo mengi bila kuambiwa na Mungu fanya. Enda usome hiyo chapter yote from the call, uone mahali popote alifika, Mungu hakumwambia nijengee madhabahu, lakini alikuwa anajenga na anatoa dhabihu bila kuambiwa na Mungu. Ikamigrate, ikatoka level ya kutoa dhabihu. Chapter 14 akaanza tithing. Sikia, kuna wengine hapo umekuwa tu level ya kutoa sacrifice. Kutoka leo napandisha, utaanza kutoa tithe kwa uaminifu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Alipoanza kutoa fungu la kumi, Mungu akaanza kulete naye vizuri tofauti. Lakini hata angalia, wakati anatoa fungu ama Anatoa kwa sababu kuna kitu ametambua kwamba kumbe mimi niko na uwezo mkubwa kuliko nilikuwa najua. Kumbe naweza shinda wafalme na sikujua. Akasema it can only be God. After recognizing that it is God, na akatoa hiyo fungu. Kisha Mungu akatamani kumfundisha level ingine ambayo ni ya covenant, kwamba kile ambacho nimesema lazima kitendeke, hakina budi. Na kwa hivyo akamuingiza kwa maagano na akaanza kumuongelesha zile ahadi alikuwa amemwahidia, na akamwambia let us do something covenant, bring fivefold offering, an heifer, a she goat, a ram, a turtle dove and young pigeon. Hizo level tano ni kila mtu, kila mmoja ambaye ni wa uzao wa Ibrahimu awe ako covered. Yule ambaye ni tajiri atoe an heifer kulingana na level ya mtu, na yule ambaye ni wa chini kabisa asiachwe na baraka, asikuwe disconnected kwa baraka, atakuwa anatoa hiyo turtle dove and young pigeon. Asiseme sina, pasiwe mmoja ambaye atakosa baraka, sababu hiyo baraka ni connection. Lazima ukue kwa kuingia kwa covenant, hakuna kuingia bila dhabihu. Na kwa hivyo imewekwa level hizo zote ili kila mmoja aweze kupata nafasi, na Mungu akaweka agano na yeye fivefold, ili kila mmoja ambaye ni wa Ibrahimu, pasiwe mmoja atafungiwa nje, aweze kutoa sawasawa na uwezo wake. Nikaonyesha watu hapa jana, nikawaambia hivi, wakati Mungu anakubariki usidanganywe na Mungu. Mungu atakupea platform, na mara nyingi ile platform, acha nimalizie hapo, angalia ile platform Mungu analeta wakati mwingine inaweza kuja in form of, acha niweke vizuri, anakuletea opportunity, na ile opportunity itakupea njia mbili inakuja. Number one, inaweza kuja in form of war, inaweza kuja kama vita. Number two, inaweza kuja hizo vita ni form of responsibility, ni kukutoa kwa comfort zone, kama vile tuliona jana Gideoni, na alipopigana zile vita akashinda. Najua maandiko yanasema alitoa dhabihu, na alipotoa, baada ya kutoa Mungu akamwambia nao. Baada ya kutoa Mungu akamwambia kuna akaanza kumfunulia. Kwa hivyo wakati umetoa kuna mambo Mungu anakufunulia. Akamwambia kuna madhabahu endo ya moyo. Na sababu Gideoni hakuwa na dhabihu ya kutosha, ile alitoa ilikuwa kidogo. Ilikuwa kidogo. Mungu akamwambia ile madhabahu iko hapa, hauna uwezo wa kuyabomoa wewe, in other words. Na hata hauna dhabihu ya kutosha. Kwa hivyo utatumia ile ng'ombe ya baba yako kubomoa hiyo madhabahu. Hiyo inakwambia Gideoni hakuwa na ng'ombe. Mungu angemwambia tumia hiyo yako. Lakini sababu ana God himself provided, akamwambia hiyo ya baba yako ndio utatumia to uproot this altar, na utumie hiyo ya pili kujenga ingine, ili at least ukuwe na platform ya kubarikiwa. Na alipofanya ile baraka zikaanza. Na hivyo mentality ile alikuwa anasema yako masikini milele ikabadilika, akawa kiongozi, akaingia maeneo yake. Sasa nikuonyeshe jambo hapa kwamba wakati tumemtolea Bwana, we recognize kwamba ni yeye amekuwezesha, na hiyo inakusaidia ama inafungua nafasi ya Mungu kujifunua zaidi kwako. Alipoanza kujifunua kwa Ibrahimu, hapo ndio mambo yalianza kubalika, kubalika, kubalika. Tusimame kwa miguu yetu. Sema: Baba, kwa jina la Yesu Kristo, unisaidie haya majira nikakujue zaidi, nikikutolea matoleo yangu yakakubaliki, ukanisaidia Bwana hata nikawa mwaminifu kwa kutolea fungu la kumi na sadaka, nami nikapokea baraka zote zile zinahusiana kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Baba, kwa jina la Yesu Kristo, unisaidie haya majira nikakujue zaidi, nikutolea matoleo yangu yakakubali, ukanisaidia Bwana hata nikawe mwaminifu kutolea fungu la kumi na sadaka, nami nikapokea baraka zote. Amen.
Sasa tukaketi, ningependa uchukue sadaka yako nzuri kumwabudu Bwana.
Baba, kwa jina la Yesu Kristo, bariki kila mmoja wetu, panue mpaka yetu, pasio mmoja kwa nyumba atakudhihaki, pasio mmoja atakuwa masikini. Bariki sisi wote, panue mpaka yetu kwa jina la Yesu Kristo, tuomba na kuamini. Amen. Tolee Bwana